Alright. Karibu sana. Thank you so much. Endelea kusubscribe, endelea kuacha comment yako pale, alafu inakuwa nzuri kabisa. Nilikwambia kwamba hii Februari nimeanza kitu ambacho kinaitwa kikao. Na kikao nalenga wanawake. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kama mwanamke, wewe ndiye Mungu anatumia kusimamisha familia. By the way, unajua katika kitabu cha Proverbs inasema ya kwamba mama ambaye ana hekima ndiye ambaye anasimamisha nini? Familia. Kwa hivyo nikiangalia vile ninachukua wanawake wote, ninaangalia kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa kusimamisha taifa, ni mtu ambaye ni wa kusimamisha kijiji, unajua? Na ndio maana katika kikao ambacho kilipita tukasema hivi ya kwamba hautakuwa desperate. Mambo ya kuwa desperate na kujihurumia, sina hiki, kwa hivyo chochote kikikuja katika njia zako kinakubeba. Hiyo tulikataa katika kikao. Sasa katika kikao cha leo nataka niendeleze lile ya kwamba wanawake wengine tumejihurumia mpaka unajiachilia tu fua fua, ati si hakuna mahali ninaenda, nywele ndio hiyo umeachilia, unajua uso ndio huo, manguo, yani umejiachilia tu, kujiachilia tu, kuonyesha watu ya kwamba hakuna mahali hata siko kazi, so mimi nakaa tu mtaani mtaani. Sikiliza nikwambie, jitengeneze. Na kujitengeneza haimaanishi ati sasa lazima uende mamanicure, uende mapedicure. Kama uko na uwezo sawa, kama hauna uwezo yani jiweke tu sawa. Tengeneza tu nywele tu vizuri, unaweza ukapiga hata kama ni blow dry, unajua ukasonga tu nywele. Yani najaribu kusema kwamba jipende wewe kama mwanamke, jipende. Usijiachilie ati kwa sababu sasa siko kazi, kwa sababu mimi ni housewife, niko tu kwa nyumba. We, watu siku hizi wanang'ara. Unajua hata uking'ara hivyo tu, hata kama uko mtaani, hata kama kuna mahali unaenda, you also feel good. Unajua, na mwanamke it's about feeling good, feeling energetic. You see? Lakini sasa wakati ambapo umejiachilia, ya ukiwa unajihurumia, mafuta hujipaki, nywele ndio hiyo shagla bagla, unajua umevuruta vuruta miguu, umejawa na vumbi. Wanawake tujipende, jipende, tengeneza kanywele, unajua ya smile, yani jipende tu. Na unapojipenda, unajua unapojipenda na unapokaa mtu wa kupendeza, utapendwa na wengine, utapendwa na wengine. Kwa hivyo mwanamke, simama, jipende, alafu jitengeneze. Just feel good and look good. Thank you.